Akakutawala, hapana, utatofautishwa tu.
Let me tell you, if Christ rules you, you will be differentiated.
Nikwambie ndugu yangu, kaka yangu, Kristo akakutawala, hapana, utatawaliwa kweli kweli.
Let me tell you, brother and brother, if Christ rules you, you will be ruled indeed.
Kama tuko nakutana na watu banatuvunja moyo, ni jua naona watu wenzao kama miti.
If you are meeting people, they break our heart. It's because you are seeing people, others like trees.
Uko nenda kanisa, ole utoke.
You go to church, God will change you. Nothing.
Waliompokea Kristo
For those who receive Christ,
walikamilika.
they are accomplished.
Waliompokea Kristo hawakubakia jinsi walivyo, bali walitoka state na wakaenda mwingine step, walitoka mwatua na kwenda mwingine hatua, walitoka viwango na wakaingia katika vingine viwango, walitoka fasi na Mungu akaweba fasi.
Those who receive Christ, they never remained the same. They remained from one level. They went to another state. They went from one level, went to another level. They left one state and they went to another step. They left a place and God took them to another place.
Biblia inasema Paulo alikuwa anaenda Dameski, anatoka kwao anaenda Dameski, akafika njiani,
The Bible says that Paul was going to Damascus. He was left leaving his home, going to Damascus. When he reached on his way, reaching on his way, he met the gospel.
akakutana na evanjili, akakutana na evanjili.
He met the gospel.
Oh, l'évangile est une puissance qui sauve.
Oh, the gospel is a power that saves.
L'évangile est une puissance qui sauve.
The gospel is a power that saves.
Mwenye alikataa badilishwa na dini ya Wayahudi, mwenye dini ya Wayahudi,
Whoever remained refused to be changed in the Jews, in the day of the Jews,
dini ya Wayahudi, religion, amen.
the religion of the Jews,
Mwenye dini ya Kiyahudi haikubadilisha.
the one the religion of the Jews failed to change.
Ninatambia mtu mmoja, kanisa haliwezi badilisha mtu,
I want to tell someone, the church cannot change someone.
kanisa jengo haliwezi badilisha mtu, lakini Injili inabadilisha.
The church cannot change you. But the gospel, it changes.
Alipokuwa akienda Dameski, akakutana na Evanjili, parce que l'évangile c'est une puissance.
When he was going to Damascus, he met the gospel. Because the gospel is power.
Napenda Biblia sana.
I love the Bible so much.
Wote wenyewe walikuwa na Paulo hawakusikia sauti, lakini kwa sababu Injili inasema, hata Injili iseme juu ya mtu mmoja hapa.
Whoever was with Paul, they never heard the voice. But because the gospel says, let the gospel say upon someone here.
Ninasema Injili iseme juu yako, acha Injili kutetee wandugu, acha Injili kutetee.
Let the gospel say upon someone here. Let the gospel defend you. Let the gospel defend you.
Wote wenyewe wanatumikia Injili, wenyewe wanatolea Mungu, wanatravailler pour le royaume.
Whoever work for the gospel, those who they are working for the kingdom.
Amina, kama kwa wenyewe wanahubiria kupitia pesa zao,
Don't you know that other people preach through their money?
wanahubiri Injili no,
They preach the gospel
na wakabadilishwa.
and they are changed.
Biblia inasema tutaku
The Bible says immediately
katoka lumière katukuya,
light came.
nisema évangile c'est la li
I said the gospel, it is light.
ikaonekana kwake.
Light came upon him.
Niko naomba mwa hii kanisa mtu mmoja hivi aone nuru kutoka aone nuru.
I am praying in this church. Someone to see light from God. You should see light.
Nuru inahitajika wandugu.
Light is needed, brother.
Kama tuko napata macomplications, ni juu pengine tuko natembea katika giza, lakini naamini ya kwamba Injili ni nuru, ikaniangazia, natembea katika nuru.
If you are getting complicated, it's because you are moving within darkness. But I believe the gospel is light. It will shine upon me. And I'll move in light.
Ndio maana Daudi akasema, nijapopita katika bonde la mauti, sitaogopa,
That is what David said. If I move through the valley of the dark shadow of death, I'll fear no evil.
sitaogopa, kwa sababu Injili iko pamoja nami.
I'll fear nothing. Because the gospel is together with me.
Hata huduma ya Injili ipate makao.
Let the ministry of the gospel have a place.
Waliotutangulia walihubiriwa Injili
Those who preceded us were preached
na wakaonekana kutofautishwa.
and they were differentiated.
Mungu akamwonekania Abrahamu, akamwambia Abrahamu, akasema Abrahamu, kumbe Mungu anatujua kwa majina yetu.
God revealed himself to Abraham and told Abraham, because Abraham, God knows us in our names.
Kwa 75, a 75 Abrahamu alikuwa ajue Mungu.
At 75 years, at 75 years, Abraham never knew God.
Hakuna hapa mtu wa 75.
No one is has 75 years.
Leo kuna 75.
Anyone is 75 years?
Kuna 75.
Do you have 75?
Yeye ndio atuzidia pale.
He's older than us here.
Nani mwingine?
Who was?
Wewe mwenyewe uko nataka chelewa, uko unasema umechelewa, acha nikwambie sasa ka inform.
You are saying you are late. Let me inform you this.
Abraham baba wa imani, 60 alikuwa ajue Mungu.
Abraham, our father of faith, 60 years, he never knew God.
62 hajue Mungu.
62 years, he never knew God.
70 hajue Mungu.
70 years, he never knew God.
75.
75 years.
Wewe mwenyewe uko hapa, ninataka kuambia lundi haiko mardi, mardi haiko mercredi, hata mercredi inapita kuko jeudi, hata jeudi inapita kuko vendredi.
You who is here, I want to tell you this. Monday is not Tuesday. Tuesday is not Wednesday. Even if Wednesday passed, there is Thursday. Even if The past and start anew.
75 ans Hajue Mungu.
75 years. He never knew God.
75 ans.
75 years.
Mungu akamtokea.
God revealed himself.
Kamwambia Abrahamu, toka nyumba ya baba yako.
And told him, Abraham, leave the house of your father, because it's the power that saves.
Évangile, c'est une puissance qui libère. Évangile akasikia.